Kwa kweli kuna vitu ambavyo vimewafurahisha katika kipindi cha uongozi wangu mimi Edwin. Kwanza nilikuta hili eneo lote ni pori. Nilijitahidi kufanya jitihada zangu binafsi na wananchi kwa kushirikiana na wananchi kuweza kusafisha kote hapa. Tulisafisha na nikaruhusu wafanyabiashara ili tuendelee kulilinda, tuweke vibanda ambavyo unaviona hapa. Hawa wananchi wamewekwa na serikali kwa juhudi za mwenyekiti mimi ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na baada ya kusema mama kwamba tuwapange vizuri, mimi niliplani soko lile limejaa, nifanyeje? Nikaona nifanye juu chini ili kufanya waweze kuishi vizuri kwa kuangalia hili eneo. Na mpaka leo tumepata eneo la biashara na tumepata eneo la michezo. Hili eneo ni la mtu binafsi, lakini alitoa ridhaa litumike kwa sababu nilikuwa nalilinda. Ndio. Lakini pia kuna yale mazuri ambayo nimeacha. Kumbuke kwamba miaka yote ya uongozi wangu nimeweza kujenga ofisi ya serikali ya mtaa kwa kushirikiana na wananchi wangu kwa fedha za jamii, sio za serikali. Na pia nimeweza kuacha viwanja ambavyo ni vya jamii vilivyokuwa vimeporwa na wanyang'anyi na kuvirudisha kupitia mahakama. Lakini pia nimeweza kuithamini chama changu cha Mapinduzi kwa kukipa kiwanja cha kujenga na matofali ya kujenga ofisi. Na pia nimeweza kuthamini kundi la kina mama na wazee kwa kuwagawia eneo ambalo wanaweza wakafanya ni ofisi zao na ujasiriamali. Ni mengi tu. Nimeweza kutengeneza umoja wa kina mama, umoja wa kina baba, umoja wa bodaboda na vikundi mbalimbali. Nimesaidia sana vijana kuwasajili na kuweka kwenye mifumo mizuri, kuwatengenezea makundi kama timu za mpira unazoziona hizi zikicheza, ni juhudi zangu. Kwa hiyo napokuwa nawaaga nimewapa surprise. Na wao hakuamini hichi kinachotokea leo, lakini ni kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu kwamba kiongozi unapofikia muda fulani, kwa sababu unachaguliwa, inabidi upishe ofisi. Ndio.
Labda mwenyekiti,
Viongozi wa chama wote tuna msiba, lakini pia viongozi wa chama walikuwepo. Tulikuwa na mwenezi.
Kwa kweli nilikuwa sipo katika maeneo haya. Wengi tu wamekuja wamekuta, lakini baada ya kufika huyu bwana, kwa kweli huu mtaa ndipo ukaanza kusimama na kubadilika vizuri. Kweli kabisa kwamba waendelee kuwaasa vijana nyumbani na majirani, kama kuna vijana ambao wanakuwa na tabia zile za kupola, umeona bwana, za kukaa vichochoroni, umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo ni lazima kwamba vikaziwe, na sisi pia bodaboda vile vile tupo sawa, sababu pia bodaboda ni mlinzi namba moja. Sisi mpaka kwenye vyombo vya polisi tupo, tunafahamika kwamba tuko bodaboda, lakini tuko ni kama askari vile vile. Unapotembea unafikisha, hakikisha kwamba unamfikisha abiria mpaka nyumbani kwake, mpaka anaingia ndani, ndipo unaweza kuondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hayo machache tunashukuru Mungu, lakini bado mwenyekiti tunamhitaji.